Wapenzi watazamaji wa Mkuti Sports, leo kama kawaida niko katika kijiji kimoja cha Kikombo
Makulu.
Makulu. Nimeweza kutembelea wadau wa Simba na Yanga kwa sababu hawa ndio watani wa jadi. Tutaweza kuongea mawili matatu kwa ajili ya kuongelea kila mmoja timu yake inafanya nini kwa wakati huu tofauti na msimu wa mwaka jana. Hivyo basi, mtazamaji wa Mkuti Sports, endelea kuwa sambamba na mimi nikwambie yanayoendelea kujiri. Karibu. Wapenzi watazamaji wa Mkuti Sports, kama jinsi nilivyosema hapo awali, niko na wadau. Hivyo basi, jana ilikuwa ni Simba alikuwa anacheza pamoja na Dodoma Jiji. Hawa ni wana wa wakulima wa zabibu. Hivyo basi kuna goli ambalo pia liliweza kupatikana, mimi sijajua, lakini mashabiki wanasema lile lilikuwa ni goli ambalo litakuja kuwa ni goli bora. Niko na wadau, niko na mdau wa Simba hataongelea kuhusu hiyo mechi iliyochezwa hapo jana. Kaka, mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa John Mashine.
John Mashine, wewe ni mshabiki wa timu ya Simba.
Ehe.
Unapatikana maeneo gani hapa John Mashine?
Hapa hapa Makulu.
Hapa hapa Makulu. Hebu niambie kuhusu mechi ya jana Simba, ni vipi mliweza kupata ule ushindi au mmebebwa tu kwa kujitahidi nyinyi kama nyinyi?
Ushindi mzuri.
Ushindi mzuri ndio, wana wote wananchi wanakutazama, wanataka wajue, je, ile mechi ambayo ni jana ulibebwa au umeamua kucheza kwa nguvu zako zote? Hebu elezea wadau pia wajue kabisa kweli Kikombo kuna wana michezo ambao ni damu.
Najua wanayanga hawezi kukubali. Hata tukishinda 5, 6 hawezi kukubali. Nazungumzia kama Phiri. Ni bonge la striker. Kwa baadaye atatusaidia. Phiri wa sasa hivi tofauti na msimu unaokuja. Naamini kipaji chake, kiwango chake, Mayele atafutika hata kama yupo.
Hapo hapo.